Okay. Welcome again back to my YouTube channel, Simeon DCI and Simeon FBI. Continue subscribing. Don't watch without subscribing. Manake nikiona viewers, niko na viewers mingi, aki zingekuwa subscribers ningekuwa sinashukuru nyinyi bana. Continue subscribing. Wale wame subscribe, nashukuru sana. Wale wana watch, nashukuru sana. Wale wana like, nashukuru sana. Continue subscribing tufikishe 2000. Usisahau ile YouTube channel yangu ingine iliregeshwa, saa iko sawa. Continue subscribing to that channel. Otherwise, mimi niko tu hapa kupeana advice kama Senior na Mark wamefanya kazi nzuri. They're the best officers we have in Kenya. They're best. According to their work I've seen, they're best one. They're the best. Senior Dave, you need to get a DCI job. You did it well. May God bless you two people. You rescue the young lady. Officer Kelvin, may Mungu akubariki. So the thing is, I want to give Dave advice here and Senior and Mr. Mark. Nimesikia mnasema mnataka kutumia kuenda na hao watu wote. Unakumbuka kitu ambayo ilifanyika kule kwa msituni? Pale kulikuwa na nyoka pale. Pale Mungu tu, mlikuwa tu na Mungu tu, Mungu ndiye aliwasaidia. Angekuwa Mungu, wale watu wangewaua nyinyi wote. Lakini mko na Mungu, Mungu amependa nyinyi. You have been covered with the blood of Jesus. Sasa hii watu wameshajua mission yenu. Kwanza najua hao watu wa wakora hawana simu. Hao wameshajua mission yenu na sasa hii you people must be very very careful. Now this is the time to work with pastor. Ile ya kwanza ilikuwa dangerous, maanake ulikuwa unafanya investigation, mlifanya vizuri, amukaenda na pastor. Hiyo ni mlifanya vizuri. Mlinyenyekea ya kwamba nyinyi pia mnataka kujoin hiyo kikundi. Alafu nashukuru tena Mr. huyu pastor huyu Katumbo. Amecooperate, amefanya vitu zilikuwa zinastahili zifanyiwe. Ya tatu, so this my first advice. My first, that's why I will say that natoa tu advice, nafanya analysis venye zinafaa, venye Senior Dave anafaa afanye. Number one, ukiamua unaenda na hao wote kutafuta director, najua mtampata director. One thing, because those people wako wengi, unajapata tu mtu amejitokea. Kwanza funga hao mkono kinyuma, au atembee na mkono iko nyuma. Kama kuna pingo, weka kamba. Tafadhali, tafadhali weka ng'ombe kamba. Kama kuna pingo, weka ng'ombe kamba. Ng'ombe wa huyu ng'ombe anajiita master, yeye ndiye mweke pingo. Tafadhali mweke pingo. Tembea na yeye na kuna pingo kwa mkono. That's number one. Lakini ukiamua wengine uache ndani ni uende na master, hiyo hatatembea tu bila pingo. Lakini wakiwa wawili watatu itakuwa so much risky. Wakiwa tatu, make sure you have a strong security. Because mali imefika inaelekea mahali sasa war to war. War to war. Ya nne, make sure you have a strong security. Ongeza hata ofisa moja. Ongea na Jonathan, najua yeye kwa hii kikundi, lakini ongea na yeye. Najua Jonathan ako kwa hii kikundi, lakini ongeza security. Ongeza hata ofisa moja. Kuongeza na Kevin. I wish tungekuwa na nani hapa? Freddy, lakini Freddy sasa hivi wacha tulie mazi. Wacha Freddy atulie afanye kazi. Ongeza ofisa wawili ama moja. Sasa wewe, Dave, Kevin na mwingine na Champe pia, watu watano kuwe na hawa. Na hapa ya tano, saa hii hakuna kubembeleza mtu.
Nyorosa ng'ombe. Saa hii sasa ile wakati ambayo tuko hawakuwa najua kitu ambayo inaendelea, ndio unaweza kuwa unawabembeleza sijui oh, mara oh, sijui nini, lakini saa hii uo kwa uo, nyorosa ng'ombe, nyorosa kitu, nyorosha. Na we need to get kiongozi. Kama kuna njia nyingine tunaweza tumia to get tupate huyu kiongozi pia itakuwa sawa. Nyorosa ng'ombe. I know very well in this journey you people, you are going to save a lot of innocent people. Nyorosa ng'ombe, hao watu wajakuja. Piga hizo manini, hizo mali ukipiga anasikia amepigwa vizuri. Usimpapase hivi ndio unapaga nini. Piga mali akipigwa atasikia amepigwa vizuri. Kevin, najua umejua hiyo style leo CIO Mr. ASC, umejua hiyo parts. Akinyorosha vizuri hata akili itachemuka, ataongea haraka haraka, atafanya vitu kisawasawa. Unaelewa? Mimi najua mtapata director. Na mkimpata hapo kwa salama. Najua ameweka kwa ile kikundi. So alisema kuna watu 50 wameweka mahali wanangoja wafanyie sacrifice. Sasa hapo uta save watu wengi. Omera, these people are very tough because the master amejua is going to lose a lot. So you people must be very careful. Ukuwe na strong security, kuwa na gun. Ile nyoka sijui mtarudi kwa ile nyoka tena, manake wanaweza ile waende pale tena. Sasa make sure hizo mavitu zao wote, hizo maring, sijui masaa, chomeni nyote. Choma zote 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 zote. Mkifanya hizo mtafaulu kwa hii journey. Sijui nirudie tena ama nisirudie. Nadhani mmenielewa. Si dave ukinielewa, fanyeni hiyo kazi venye nimesema. Mtafaulu. Maanake mimi pia na watch kitu venye inaendelea. Ni iko hali ngumu kabisa. Otherwise, let's meet to the next episode. I'm going to do analysis about this lady, young lady. What's the way forward for this lady? Wait for the next episode. Subscribe, like, and share.